Hii beef ya Buruklyn Boyz na Toxic Lyrikali imeendelea kushika nare na mambo inaendelea kuchemka zaidi. Kwa wenye hawajui hii beef ilianzia wapi, ni ati ilianza after Mr. Right wa Buruklyn Boyz ametoa track moja iko na vibe ya dancehall, alafu Toxic Lyrikali bila kuchelewa akamcall out akidai chaji afocus na drill awachane na dancehall.
Kenya. Hiyo ni hatari. Sasa mlikuwa mnaokota mafansi UK na drill, alafu tena mnaruka jam down. Mnatakaje? Mnaribota progress yenu mambo yako. Know your lane. Hiyo tu ndo naweza sema. Jua lane yako. Jam down, jam down watu nakamna ubaya, bado sijaanza hata kuingia.
Sasa after Toxic Lyrikali amebanja, Mr. Right naye akaroroa akidai anaweza piga shughuli yoyote na huyu boys asijaribu kumpanga.
Cheki mi kama Mr. Right, mi ni rapper, mi ni rider, mi ni vocalist na hakuna mkate ngumu kwa chai. Kama ni drill ndadu drill, kama ni afro ndadu afro, na bado kama ni hiyo dancehall tunashuka nayo. Juu mi ni msanii, so creativity yangu isikusumbue, nawezi nipanga kwa creativity yangu. Juu mi ni msanii, na kama creativity yangu inakusumbua itakuuma mpaka uzoee. Shillings out right now, what's up my killing, kwani ni cash?
Sasa after hapo mambo ikaendelea kuchemka. Sasa usikii Toxic akaamua kumuingiza AJ wa Buruklyn Boyz kwa mix akidai huyu Mr. Right hata wakuja wakiwa wawili hawamwezi. Vijana wa Buru nao bila kuchelewa wakaingia studio na wakaachilia diss moja genje sana inaitwa Stima. Hiyo track ilizoza na hapo ndio Toxic naye akawekelea reply na track inajiita Dumpsite. Hapo mambo ikaendelea kuchemka. Sasa usikii Buruklyn Boyz nao bila kuchelewa tena wakaingia studio na kurelease another track directed to Toxic inaitwa Genje sana, na hiyo track imeleta story sana since Buruklyn Boyz wamemuingia sana Toxic Lyrikali. Sasa usikii ilibaki Toxic Lyrikali amerudi studio tena na this time akaachilia another reply inajiita Bad Everyday.
Mtaa wa ukibai wangoza naishi maisha ya Gotham. Tumepata site leo ni kuchai format.
Na hiyo track imesumbua sana. Sasa usikii mambo imeendelea kushika nare na diss ni back to back. Na usikii Mr. Right amerudi online na kuhint kuna kitu iko njiani na this time Toxic atapenda. Nao vijana wake Toxic Lyrikali wakiongozwa na Mauru Gwash pia wameshika nare na ni kama pia hao watatoa diss directed to Buruklyn Boyz. Another associate anaitwa Onlymoh pia amewaka sana na ni kama pia yeye anatoa diss track dedicated to Buruklyn Boyz.
Ati ni MR MR niko juu ya nduthi. Ati Eyozizo amewasha Afghanistan mbili. Paroti ako na wife na bado ako na wakidi na nang'ang'ana na gangsta kaa mimi. Yo, penye kiamua kwa DC itamaliza. Sitaki kumalizia mtu career.
Unataka kuona uno.
Ramadhani ilikuwa shavaja, sasa tumekula tumbo imebashi, sasa ni kudiswa rasi kwa
Ai, uno hizi kick zako ni namba 5 8 ni hizi si namba 1. Hizi viatu jo zimepiga mboka ngapi ama ni miaka ngapi? Tatu. Huyu jamaa Amenunua kiatu chake.
Oshi gwanda.
Haona food kwa hela.
Kick zao zimehang kwa stima, zimehang kwa stima, career yao imehang kwa stima. Bombo class.
Hii mambo imeshika nare na usikii mpaka vijana wa Buru na Toxic Lyrikali walipatana pale Doni na videvu zilibaki zimetembea.
Sasa usikii mambo inaendelea kuchemka zaidi, na sisi kama mafans letu jicho tu. Piga like tukingoja tuone vile mambo itaendelea kuchemka.
Si ni wajinga bro. Waligeuka skrima. Next time fikiria. Think twice. Think twice kabla uanzishe ngori. Saa exit nikisaka sina ori. Najunikanges anasama pori. Walai.
Quit the yapping, saa. Quit the cheki. Mwache kubonga shonde, saa. Mi nao siwezi diss mtu, mi ni mavidevu. Nakubugda. Nakubugda bombo wal pussy wal.